Ya wanawake. Lakini Mheshimiwa diwani anafahamu, mwenye viti wa vitongoji wanafahamu, na wananchi wa haswa Wongo wanafahamu. Nina mzigo mkubwa sana na wanaume. Kwa nini na mzigo huu mkubwa na wanaume? Umeweka mipango mizuri sana, nani aisimamie kama sio baba? Hakuna siku sisi wanawake tutakaa tuwe vichwa, lakini tukiona kichwa hakielekei, unaona huu mwili unavyoenda kiwiliwili ambacho hakina kichwa. Ninataka kusema nini? Kwa kipindi hiki tunaona jinsi ambavyo serikali inawezesha wanawake, lakini namna hii ina maana tunawanoa wanawake. Ni namna gani wanawake hawa wananolewa na wanaume kuandaliwa kukabiliana na haya mapanga ya kike yaliyonolewa? Wanaoelewa vizuri saikolojia au biolojia wanajua libido, ego ya mwanaume ikiwa haipo hawezi kukaa sawa sawa. Ndugu zangu wapendwa, ninaomba sana Mheshimiwa Mbunge, tusaidieni sana pia kuwawezesha wanaume ili wakae sawa sawa na wao wawe empowered, wajitambue. Maana ninaamini hata kauli mbiu ya kuendeleza wanawake, kila mahali mwanamke, kila mahali mwanamke, inamnyong'onyeza mwanaume, anabaki kimya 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 kimya, hasemi, maana hana pa kufurukutia. Na hili ni hatari, jinsi ambavyo wananyong'onyea. Usharikani kwangu sipatizi sana siku hizi. Nimejaribu kufikiri kwa nini sipatizi, kumbe watoto hawazaliwi. Kwa nini? Mama sasa ndiye anayesema nina uwezo wa kulea wangapi, ndio nitakaozaa, kwa sababu huyu mwanaume alinyong'onyeshwa, akakubali kunyong'onyea, akakaa pembeni, akamwachia mama majukumu. Kwa tunaweza kuwa tunalea kizazi, mtanisamee nikisema neno hili, tunawalea wanaume wa kike. Ninataka kusema nini? Watoto wetu walioko nyumbani, kwa sababu mara nyingi wanalelewa na akina mama. Kwa yule mtoto wa kiume anajifunza tabia za kike kutoka kwa mama yake. Ina maana hawezi akawa mwanaume pase, maana hajapata baba wa kumlea. Ajifunze ubaba ni nini, ajifunze wanaume ni nini, na kadhalika na kadhalika. Kwa ombi langu siku hii ya leo ni kwamba tuwatie nguvu wanaume, na leo pia niseme kwa hawa waliopo, binafsi kama Peris, naheshimu na kutambua.